Hello, karibuni darasani. Leo tutakwenda kubana ponytail ambayo inakuwa ni 2 in 1. Kama ambavyo unaona, huu ni mkia wa farasi kama ambavyo watu wengi tumezoea kuita. Hii ni before. Kabla sijaanza kumtengeneza mteja wangu, nitaanza kwa kubana nywele kidogo upande wa nyuma, kisha nitakwenda kupaka gel kama hii ambayo unaiona. Gel ambayo naitumia mimi ni styling gel, ni gel special kwa ajili ya kubania. Kwa hiyo nitaenda kupaka gel ikolee vizuri. Baada ya hapo sasa nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo itakayofuata. Zingatia muonekano wa nywele kama hivi ambavyo unaona nywele zangu ni zimeotea sana, lakini jitahidi upake gel vizuri na chana vizuri nywele yako iweze kunyooka. Baada ya hapo nitakwenda kugawa upande wa katikati, kwa sababu upande wa katikati nahitaji nywele yangu iwe na way. Wakati nagawa na kuendelea kulaza nywele yangu, naomba nikwambie kwamba tunakaribisha sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Sisi tunafundisha kusuka nywele aina zote, kupamba maharusi na vitu vingi, kutengeneza kucha, body massage, facial waxing. Yes, kama ambavyo unafahamu. Tunapatikana Dar es Salaam, Tegeta, Tanzania, na mafunzo yetu ni ya uhakika. Kama ambavyo mimi nakwambia tu kila siku, jiulize unaendelea kusoma katika mtandao tu hivi kawaida na unaelewa. Je, ukija live itakuwaje? Kwa hiyo karibuni sana muweze kujipatia ujuzi ambao utakuwa ni wa kudumu. Kwenye screen ambazo unaziona ni namba za simu ambazo wewe unaweza kuwasiliana nasi. So baada ya hapo turudi darasani, nitakwenda kumalizia kulaza nywele zangu kama hivi ambavyo unaona. Nimeshalaza upande mwingine, nitamalizia na huu upande ambao umebakia. Baada ya hapo tutakwenda kubana upande wa nyuma na kwenda kuchukua rasta yangu ambayo ni Superstar kutoka Darling Tanzania. Unaweza ukatumia rasta ya Superstar au ya Glamour Zanzi. As you can see, nywele yetu imenyooka sana. Hii nywele nitaenda kuipachika hapa. Kwa hiyo unaweza ukashona kwa kutumia sindano kawaida. Kama hautoshona unaweza ukatumia uzi kufunga. Jinsi gani nafunga nitakuelekeza. Nitachukua uzi kama hivi and then nitaenda kubana pale. Umeona? Kwa hiyo nitabana hivi. Yes, kwa ili ponytail yako iwe very strong, jitahidi kwamba una either ushone au ufunge na uzi kwa nguvu sana. Baada hapo nywele yangu nitairudisha na kuchukua nywele kidogo ya pembeni na kuanza kuzungusha hivi. Kwa nikishazungusha nitakwenda kuonyesha ile hatua ambayo inafuata. Kwa hiyo unahitajika ubane mteja wako aonekane smart kama hivi, chana nywele zako vizuri na unaweza ukaizungusha ili kupata round. Kwa unaweza ukaiacha as a ponytail, yani unaweza ukaiacha kama mkia wa farasi au ukaizungusha hivi ukapata hii round bun ambayo unaiona ambayo mimi hapa nimeitengeneza. Kama utakuwa una swali, naomba niachie katika sehemu ya comment hapo chini. Lakini pia kama utakuwa una chochote, karibuni sana katika chuo chetu cha urembo na ususi. Tunatoa ushauri bure kabisa. Karibuni sana. And then tutakwenda kuonyesha ile ambayo ni final look. Hii ni after kuzungusha na hii ni kabla ya kuizungusha. Na zote ni style ambazo ni nzuri, unaweza kaenda sehemu yoyote ile. Mimi niseme asante na endelea kuwa nasi.